Once again, Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe alongside Man Johnte mwenyewe. We thank God for today. Nashukuru Mungu kwa uhai, kwa ubora wa afya. Natumai pia nyinyi mlipo mko salama salmini. Tunafurahia what a beautiful weather. Can't complain hata kama jua inatuchoma, safari ni ndefu ya kutembea mpaka hapa. Hatujaonana tangu ni juzi. Tangu ni juzi na most of you wamekuwa wakituuliza tuko wapi, ila tulikuwa tunapanga mikakati mbili tatu mbili tatu, pia tukiangalia on how we can sort the Johnte situation ambayo imemkumba na inampeleka mbio sana. So katika hiyo harakati ndio jana tulikuwa tumekaa chini trying to think of what we can do, na pia remember the mission iko hapa, unaona. Na hiyo mission hata sisi the last time tulikuwa na nyinyi mliona hata sisi ilikuwa imetupea mchanganyiko moja hatari sana, lakini all in all we shall understand na tujue ni whatever is happening. Unajua team Mark Sena, team Johnte, we never disappoint. Mission we must complete, na tutajua Mungu ndo ametangulia zaidi. To our new subscribers, wanatoka je wale returning subscribers, thank you very much. Keep on subscribing, liking and sharing. You've been a great family and to us. Tunashukuru sana na mzidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Johnte, pia wewe sema mawili matatu na hii timu yako Fly Emirates, team bure kabisa.
Hello people, kama ni wa Arsenal inua mkono na useme tumeweza na tutaweza na tutaweza kabisa. All in all, that's about the way.
Hii upepo ikianzanga hivi
Na inalingana na nguvu yake.
Ikianzanga hivi najuanga kuna mtu anakuja. Na hii ya leo ni nzito aje. Hey. Ikianza hivi unasikia? Lazima huyo ni mtu, presence ya mtu iko hapa na si presence ya kawaida. Someone is here. Hey, wewe unasikia hiyo? Hii si ya kawaida, si kama ile tumezoea.
Nasikia feel tu nika kuna
Yaani imetulia. Ikipiganga hivi lazima kuna jambo. Hapo kuna jambo buda.
Ndio maana hatufai kuacha mission.
Yeah.
That's why we are here, guys. Juu first of all, hello, I hope you're okay. Umeona tumerudi mission because we cannot leave the mission undone. We cannot leave the mission uncatered for. No matter what happens, tunasema ni Mungu mbele, ni Mungu mbele. And apart from that, we came to a conclusion about the surgery thing na tuliongea na daktari tukasema we cannot make it through that time. We see how we can do. Yeah. And they gave us option. Si ndio? They gave us another option on whatever to do. Hiyo tutawaambia baadaye. For just know we are still safe till further notice.
Yeah.
I'm still safe till further notice. So tukija na tuwaeleze kuwa hivi na hivi imetakikana na hivi, mkuwe hapo. Unajua hawa watu wanashindanga, oh, mwingie live, mwingie live. Why can't you act with that when we are not live? Okay, let me just say this. If you feel like maybe you don't want to wait till that time ifike and all that and all that, Mark is here, I am here. You can still help us push forward. Ndio hiyo time ikifika, at least we'll be at a safe point.
Yeah.
But for now we are still safe until further notice. Sijui kama mmenielewa. Mmenielewa kweli? Hiyo saa ingine hata mi naongea na sijielewi.
Yeah.
But hope mmenielewa. Hope mmenielewa. And I just hope you're okay. Si tunaomba tu mtuombee and be with us through everything that tunaenda nayo. Hizi mission si rahisi. Sahii nasikia tu kichwa yangu ni heavy. And Mark here, like, hata nisiongee mingi. Just pray for us. For this, shukran. Let's move forward.
Yeah, before we go, hiyo pepo imenionyesha that something here so big. So before to proceed, can you lead us in a word of prayer? Ndio hiyo tena, ndio hiyo inaanza.
Father God, we thank you for this day. We thank you for your protection. We thank you for your ability to let us see this day. As we are moving forward with our mission, we thank you and we pray that you may protect us through everything that we do and go through, and lead us and guide us to the correct answers that we want. In Jesus' name I pray, amen.
Amen. Unaona unamaliza alafu inaanza tena. Eh?
Twende. Mark, nini? Huyu si ni Maria? Yaani yeye anaingia na upepo ama mimi ndo naona vitu zangu? Huyu si ni Maria amesimama pale? Yaani after hizo siku zote leo ndo ameamua kuja. Na juzi tumemtafuta hapa siku mzima. Kumbe yeye anaamuka na upepo moja hatari.
Hebu ngoja ngoja. Maria tulipata nguo zake. Kwa hivyo amekuwa akitembea uchi.
Sasa ninashangaa.
Wait.
Na mfupa tupu.
Ako uchi.
Uchi gani? Hebu tu.
Uji, uji.
Sasa hata unajua hata akitembea uchi, vitu zake zimekulwa na mchwa.
Uji, si ndo nasema uji. We uchi inatoka wapi? Uji like ako uji like ako Ako both both.
Amekunywa uji. But but ni gani ile ya simu?
Si both, both, both both. Both both ile ina like mwili yake inamwagika.
Wewe unadhani watu wanaweza kuwa wameona nini hizo kama ametembea hivyo uchi? Watu waone ma sweet popos na nini zake zikiwa nje na zimekatwa. Wewe unadhani watu wanaweza pita hii msitu? Hey, hebu tuende. Si tuende. Na unaangalia aje ni kama ile obongo bongo inakaanga kwa mti inatingizanga kichwa.
Ah, sasa si uangalie ile bongo bongo, unajua bongo bongo ni
Si ile inakuanga na kichwa refu inafanyanga hivi. Ndio unatoa macho hivi.
Obongo bongo. Obongo bongo si samaki.
Obongo bongo ni ile lizard, hujui.
Kwani hiyo samaki inaitwa?
Jonte. Ai. Na kwani alienda akaswim hadi akanona?
Acha no. Ni mfupi round ako na hips.
Eh.
Lakini ukumbuke ile siku pia alikuwa anamea hips.
Ai.
Twende.
Kwani spirit pia inaiva aje?
Unamtaka?
Hapana. Anadi imetoa hips. Ama alikuwa ameenda kujitengeneza nini? Hebu tuende. Spirit yani imeiva. Hebu
Tie nyuma ama mbele?
Tupite nyuma.
Unajua kwa anatuangalia, acha tupite nyuma.
Hebu wewe pita hivi, mimi nipite hivi.
Ako na sianda. Hapana, hapana, sijasema. Tu sijasema.
Amebeba.
Wewe acha kusema. Kuna mtu ameachilia hapa.
Mtu amepupua hapa.
Penye Maria analalanga.
Ama hizi. Kwa hivyo
Hapana.
Huyu si ni
Maria.
Na amejaa.
Wacha kuangalia sianda ya Maria.
Ah, unajua inanishangaza. Kwani akienda anarudi kama ameiva?
Wewe unaona ameiva na ako chini ya blanketi, unaona aje?
Ah, si unaona imejichora kwa mablanketi.
Uko na x-ray?
Macho yangu inaonanga umbali.
Kwa hivyo kwa unaona x-ray, unaona ako both both.
Si unajua ule mzee anakuanga na tamaa mingi. Sasa unajua.
Sasa ni mzee anaona ama ni wewe?
Ah, sasa si mimi nimeona. Unajua Maria tutamzoea hivi.
Maria.
Kwani leo amesimama?
Si hadi ile siku alisimama.
Hey. Maria Jojo.
Nini?
Swali ni amenona aje? Anakulanga ama alikuwa ameenda kukula wapi huko?
Ako na sianda.
Amebeba. Eh, wewe. Hebu hata mimi kuja nyuma niangalie kidogo.
Usikuje, usikue hivyo.
Bwana wewe ndo maana umeenda nyuma.
Ah, mimi nimekuja ndio. Ah.
Hebu hata mimi ni watch kidogo.
Wacha mchezo.
Si ati nafanya tabia mbaya. Nataka kuangalia ni nini iko hapo nyuma. Wacha kufanya nicheke wewe.
Wewe ni msherati.
Ah, unajua sisi ma CID tunaambiwanga tuna confirm kila kitu mbele na nyuma kila kitu.
Maria. Sema tumuite romantica. Maria.
Maria. Hebu, we. Hapana.
Kuna we Maria, ulitupatia mission, tumekuja. We jana tumepata umepotea, hauyuko, umeenda. Now we are coming, your note is not So you tell us how everything is going. Just tell us, tuambie what is wrong.
Hata kuona uchi, hata kuona uchi. Hatuoni uchi yako.
Maria, unakuanga na nywele?
Ala. Sisi hatutaki kuona vitu but but. Maria, usitoe nguo hapa. Usinule madam.
Wewe tena hapa nini mbana wewe?
Kumbe wewe Umejiweka umebeba hapa, sisi tunafikiria ni Maria ametoka ameenda amebeba mahips, kumbe ni wewe.
Tena unataka ni who are you? Unajua mimi nilikuuliza swali ukaniambia who are you? Who are you?
Wewe unachukua nguo za Maria? Wewe umeenda, sisi tunajua Maria amerudi amebeba mavitinglis.
Who are you? Who are you?
Mnanijua kama Maria. But amuko sure kama mimi ndio Maria.
Let me tell you, I know the face of Maria into intact. We saw it Maria back then and sijui hata naongea nini. In short, tuliona sura ya Maria hata kama ilikuwa imeharibika, we still remember sura ya Maria. I can call her ex-boyfriend saa hii tuone kaa ajui Maria. We know Maria.
Mimi ndio Maria. Maria mwenyewe. Niliwapea mission munifanyie, hamkufanya hivyo venye mlikuwa inafaa. Nimejileta mwenyewe na nimewapruvia kuwa mimi ndio Maria.
How?
Mniangalie vizuri, mimi ndio Maria.
Hapana, Maria alikuwa na sura nyingine hapo tulikuwa tunaonanga.
Sura gani? Mimi ndiye Maria.
Jonte. Unafikiria kitu nafikiria?
Wewe unafikiria kile nadhani unafikiria, nafikiria, unafikiria.
Hey.
Kila time hamjielewi.
Madam, si tunajielewa vizuri sana. Shida yetu ni moja.
Gani? Wewe mbona unawaza waza hivyo?
Juu hajielewi, hata pia wewe hujielewi.
Maria.
Mimi ndio Maria. Real Maria. Nimekam kuwaprovia.
Maria, Mark.
Unafikiria kitu nafikiria? Juu kama ni Maria ukweli, eh? Ama aliuliwa akikuwa mrembo hivi.
Hapana.
Hana utu.
Shindwe pepo baya tu tu tu. Una
Hebu usi
Mbona mnasongeana? Muongee hata mimi nataka kusikia.
Unakumbuka ile vision nilikwambia niliona? Ndio yeye.
Kweli.
Umejielewa? Umepata kuelewa?
Okay, niko na maswali mingi at the moment. Wacha tu nikuulize the necessary ones because hizo ingine naweza uliza, it's not necessary.
Uliza ujibiwe.
Nitauliza baadaye. How? How?
Juu amechanganyikiwa, wacha ni
How?
Yaani swali ni mimi kama translator, ulitoka aje pale ulikuwa umelala pale mpaka umekuja hadi umekuwa fresh?
Mrembo mwenye amebeba. Hiyo is not necessary, but how?
Mrembo mwenye amebeba.
Mlikuwa hamunioni but mimi nilikuwa nawaona. Mlikuwa mkichunguza but hamunioni poa, but mimi nilikuwa nawaona vizuri. Hata nikiongea nanyi hamkuwa mnaelewa ni nani. Mlikuwa mnajua ni Maria but mlikuwa hamjielewi, mlikuwa 50-50. But kwa sasa nimejitokeleza naonyesha ni kweli wangu ndio huu mimi.
Sasa saa hii Saa hii ndo sasa umenipoteza kabisa.
Na nimejitokeza kwa sababu ya niliwapea mission mkashindwa. Nimejitokeza kufanya hiyo mission mimi mwenyewe.
Yaani Maria ulikuwa mali safi hivi. Hii ni mali safi chito.
Hapana, usi Maria. Usi Maria. Umenipoteza ma. Maria.
Kwa sababu kuangalia hivyo unanikasirishanga ukiangalia hivyo.
Hebu fikiria. Huu Maria tulimwacha akilala pale.
Yeah.
Max, unakumbuka tukifungua sura ya Maria? Unakumbuka alikuwa anafanana nani? Huyu si Maria.
Na ile mark iko wapi juu mimi siioni? Alikuwa na mark ingine kwa kichwa. Mbona mimi sioni juu?
Huyu si Maria. Ndio nakwambia. Ndio nakwambia ananichanga. Mimi sijaichanganywa na maneno.
Na ndio maana
Kwanza Kiswahili.
Ndio maana nakwambia unafikiria venye mimi nafikiria. Unawaza hiyo kitu.
Kwanza Kiswahili. Mimi hata sijui sasa wewe unawazaje.
Hebu nikwambie kwa masikio. Ameona nani yeye ametumia mwili ya mtu.
Si hiyo ndo niliona kwa vision. Lakini aje?
Mimi nashangaa.
How? Ha, Mi nakuuliza how did you get the last time we left you, you were pregnant down with ukatuambia tu mimba isitolewe. Now you are beautiful and standing. How?
Yeah, nilitumia mwili ya mtu kuingia hadi naenda kwa mamangu kumfanyia kazi kama mjakazi ndio nipate kuona watoto wangu.
Hey. Ukistaajabu ya Musa, Wanene wanatokea.
Wanene hawako leo. Leo wanene hawako.
Kwa nini kwa wanene?
Ndio hii ya wanene.
Si ya Farauni?
Hii ya siku hizi ni ya wanene Maria. So umenizoea nikisomanga wanene. Hii yako sasa, yani unaenda hadi kwa mama yako.
Ndio nipate kuona watoto wangu.
Hey! Jonte. Are you thinking what I'm thinking?
Eh? How did you manage to get from down there?
Yeah.
Ulikuwa na mimba, you are still controlled. Haukuwa na nguvu. Haukuwa na nguvu yoyote ya kuamka na ulikuwa na mimba. Juu wale walikushikilia. How?
Unajua kitu yenye iliniuma sana? Unajua ni nini?
Niambie.
Unataka kusikiza?
Vizuri sana.
Nilifika huko nikapata mtoto wangu amechomeka kwa mgongo. Iliniuma. Nilitokwa na machozi kama mzazi. Na si hati ya mjui, mnajua.
Nimekwambia.
Kwanza wewe unakaa ni kama umenyeshewa. Unajua chenye kilikuwa kinafanyika.
Sikai kama nimenyeshewa. Mimi huko hiyo yote pole sana kwa hiyo matendo yote, lakini swali yangu ni moja. How? Ama hii how yangu niulize na lugha gani?
Hadi ameenda tu kwa mama yake.
No. Ah, okay. Maria, ulitafuta mwili ya mtu ukaingia ndani, si ndio?
Yeah.
Ukajifanya.
Unashtuka nini?
Mbona hii kitu inataka kuning'oa kichwa? Aya.
Usishtuke sana.
Okay. Ukaenda kwa mama yako.
Ah, unajua ukiniangalia hivyo naogopa.
Umesema umeenda kaa kijakazi ni nini?
Kijakazi.
Mfanyakazi wa nyumba.
Sio wanaitwa mwanasesere. Wale kwenda kufanya kazi kwa nyumba.
Ukaenda kwa nyumba kama mwanasesere.
Mwanasesere, eh. Si
Kama imekushinda sema mjakazi, yani mfanyakazi wa nyumba.
Eh, wanaitwa mwanasesere.
House girl.
Sawa. Ukaenda pale nyumbani kama mwanasesere. Ukaona mtoto wako in fact ameungua. Unatembea katika miili ya binadamu.
Yeah.
How did you hii how yangu, how did you manage to take your spirit from there to here and yet you have been controlled by kinya no ki, ule bibi wa pili anaitwa sister wa bibi wa kula ni kinyamashi ki
Bibi wa pili.
Kinyakwenza. Kinyakwenza ni nini?
Kinyambizi.
Ah, mke mwenza.
Oh, mke mwenza.
Hapana, mke mwenza ni bibi wa pili.
Sasa yeye ni bibi wa kwanza. Sasa yeye ni bibi wa kwanza. Sasa si ndio hiyo. Sasa una Shemeji mwenza.
Shemeji mwenza.
Bas.
Okay.
Unajua Kiswahili?
You are being controlled by shemeji mwenza and you are pregnant with mimba ya Daisy.
Yeah.
Like mimi sikuelewi.
Yeah.
Unajua hapo ndio nataka kujua because we zima simu.
Wacha nizime. Una nani anataka kuninia saa hii? Saa hii mambo imechemuka, mtu asinipigie.
Okay. Shemeji mwenza was controlling you. How did you manage to live from there to come into a new body? Because I don't understand that part.
Nilikuwa na mimba. Mimba yangu ikatolewa. Nguvu zangu zikaisha. Nguvu kuisha, ndio nilikuja kutafuta jinsi ya kupata venye naweza fikia watoto wangu. Na ndio hiyo nikakuja nikachukua mwili ya mtu. Nikajiingiza ndani. Maanake mnaniona leo ndio huu mimi hapa. Nimetumika kwa mamangu kama mfanyakazi. Nikapata mtoto wangu. Nililia uchungu sana kuona mtoto wangu venye amechomeka.
Yaani Maria huyu ni wewe?
Ni mimi ndo Maria.
Maria.
Unajua angels walituambia kama spirit imechukua vessel, saa ingine spirit inajifanya ka vessel. Ndio maana unaona Maria ana act weird.
Oh.
So ulienda ukachukua like, oh, now I understand you. That now I can interpret my vision. Mark. Mimba ikitolewa, mimba ndio ilikuwa imeshikilia like womb, walishindwa kutransfer yote. This is what I saw. Walishindwa kutransfer yote kwa sele. So ndio walikuwa wamemshikilia na nayo haiwezi songa. Ndio walikuwa wamefunga nayo Maria. After ameweka mimba ikatolewa yote, kishikilizi cha shemeji mwenza ikaisha.
Which means Maria was free. So that is how Maria went and took her spirit into.
Yeah. Ndio mimi.
Oh. So you've been working as Kimwana Sesere going to your
Hey.
mom.
Mama yake kama mwanasesere anafanya kazi. Cha kushangaza ni imagine hadi mama yake ajui.
Sasa mnisikize. Mnisikize na mnisikize vizuri.
Sawa.
Kuanzia leo hii sitaki mnisaidie na hiyo mission yenye niliwapea. Nitang'ang'ana mimi mwenyewe.
Funny fact.
Hata kama hii mwili itakuja kukufa tena. Nitafanya juu chini, ni make sure nimeenda kuokoa mtoto wangu.
I was supposed to I was about I was
About.
Unaona unachanganyikiwa?
No, ni English. I was about to, ni kichwa, unajua kichwa wangu saa iko sawa.
Haiko sawa juu au kuwa unajua mimi ni nani.
Hapana, it's a different reason. So I was about to tell you thank you for taking the mission out of our hands. Take it now. But kuna place umeharibu. We are not going to continue like this. We are not going to allow another innocent body to die. Hiyo ni uongo.
Huyu ni msichana tu anaweza olewa tu na mtu huku nje. Maria. Imagine. Na
Cameraman wetu ako single by the way. Malizana na hii mwili tumpelekee mrembo.
Cameraman.
Kwa sasa chenye nataka mtoto wangu. Na nimetumika sana. So nataka kutafuta venye huyu mtoto nitamchukua.
Haina shida Maria. Maria, remember
Niliwapea kazi mlishindwa. Hamkushinda ama mlishindwa?
Maria ndo
Penye watoto wako na hatutakwambia. Hiyo naye tusidanganyane. Wherever your children are, we are not going to tell you. Because there is no way we can tell you ndo uende risk maisha ya this beautiful body to go and die there wherever they are, because it is a death mission. And the reason as to why we can't give you is because for now you are powerless. Hiyo najua hata ufiche aje, I know you are powerless. For now you are powerless. Two, this body is weak. You cannot go use this body to kill somebody else. Three, what is three?
Three.
We are saints. We are not saints. We are people sent by God. We cannot risk losing one innocent person in a mission for the good of others. So wherever we are with the mission, let us continue.
But Spirit yangu ni strong.
Let me assure you one thing.
Hiyo spirit yenye nimeiba nikaijivalisha ni strong sana. Ina nguvu.
Still not convincing.
Ina nguvu.
Maria anajua.
Maria, you are a happy person. And thank you for overtaking somebody else's body. You can
Sasa huyu anakujanga tu kuharibu. Wewe naye kazi yako ni kujanga tu kuharibu tu vitu za maana. Sasa ni nini? Yaani we mahali tu watu wanaongea vitu za maana lazima tu kuje kuharibu na hii mimba yako chafu. We, Jonte.
Lazima nitazaliwa.
Unajua mimi nashanganga na huyu mama. Enyewe the spirit
Lazima nitazaliwa nitawale ndani ya hii dunia.
Sisi si utafute tu bwana akuoe. Ni nini unazunguka zunguka hapa?
Lazima nitazaliwa.
Sina si hataki. We sikia. Tafuta tu bwana, ujuni kama uko lonely.
A spirit takes up the shape of the vessel.
Go look for husband.
Mark. A spirit takes up the shape of the
Vessel.
Si mnajionea?
Nani? Daisy.
Mlikuwa mnafikiria siwezi zaliwa?
Daisy.
Uzi Daisy, huu ni mixture ya Daisy na Sele.
Nitazaliwa.
That's what I'm telling you. The spirit takes up the mixture of the shape of the vessel.
Hii sasa ndio blue litmus paper turns green.
Hii hata ni neutral. Hii hata ni acidic.